Kwenye tabu, lakini yeye alikiri moyo wake amempa Mungu. Halo, katikati ya watu kwenye Biblia, Ibrahimu ni baba wa imani mkubwa ambaye Biblia inataja mpaka leo. Alikuwa na kiwango kikubwa cha kutembea na Mungu hata kama kuna mapito, hata kama kuna changamoto, lakini moyo wake unampenda Mungu, moyo wake unampenda Kristo, moyo wake harusi takataka zozote. Biblia inasema ilifika wakati Mungu akakumbuka agano kati ya yeye na Ibrahimu. Ibrahimu, nakumbuka? Nakumbuka. Si niseme tutatembea na wewe. Ukibaki kuti nakumbuka. Sasa imeshafika mwisho. Na ukumbuke kila alijaribiwa sana. Yote unaoona Ibrahimu alijaribiwa ilikuwa ni moyo. Mungu anamtest moyo wake, amenipa wote. Sasa kuna watu hapo unampa Yesu moyo nusu nusu. Nilikupa na andiko la Zakayo. Si unakumbuka Zakayo? Katika Luka, si ndio? 19. 19. Yenyewe 4 mpaka mstari wa 10. Yeye ni andiko inazungumza pale. Ibrahim, sa Mungu alipotazama akaona amefika kwenye kiwango cha kuonyesha kwamba Ibrahim sasa ameshanipa moyo timilifu. Wewe ukiguswa tu kidogo. Si mnajua Mungu anatumia watumishi wake? Si mnajua?
Amen.
Tunajua Mungu sisi kwa sisi anatutumia. Ukiguswa moyo wako unanyongoka kama kinyonga hivi ama kama jongoo. Wewe umeshajikunja. Lakini Ibrahim kuna wakati Mungu alimwambia nitolee mtoto wako awe sadaka. Kwa sababu nimekupa moyo, niko tayari. Mtoto tu, si umenipa wewe, nakupa. Hamna shida. Pokea. Ukasema, hakika nimejua. Leo nimetambua. Hakika Ibrahimu ananipenda. Nami naapa kwa nafsi yangu. Halo, kama Mungu akikuapia hivi, naapa kwa nafsi yangu. Kama kukubariki na kubariki, kama kutukuza kutukuza. Wakati na majira Bwana akamtokea. Maandiko yanasema Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham. Hilo ndio jina la kwanza la Ibrahimu. Jina la kwanza anaitwa nani? Abraham. Na mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Na ahadi yake akasema, utakapokubali kutoka nitabadilisha jina. Abraham limebeba agano la miungu nyumbani kwao, lakini Ibrahimu lilibeba agano kati ya Mungu na yeye kubarikiwa. Kwa hiyo akamwambia, kuanzia leo nabadilisha jina lako, hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Na Sarai mkeo hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara. Tayari ameshabarikiwa. Hata wewe unapompa moyo Mungu wako, ulimwengu wa roho, kuna watu wanakupatiaga majina, majina cha kushindwa, majina cha kufeli, majina cha kufukuzwa kazini, majina cha kuharibu haribu. Leo mpe Yesu moyo wako, utaona unanyanyuka, utaona unabarikiwa, utaona unaenda ngazi ya juu. Bwana atabadilisha jina lako. Hakuna aliyempa Mungu moyo wake akabaki vile vile alivyo. Lazima huyu apande kiwango, lazima huyu anyanyuke. Ndio mchana wa leo na kuombea mama, na kuombea baba, wanabadilisha jina lako, wanabadilisha kazi yako, wanabadilisha ndoa yako, wanabadilisha mtazamo wako, abadilishe kushindwa, akupe kuweza, abadilishe jina cha kulaaniwa uitwe cha baraka. Kama kuna watu walibadilisha sura yako, leo nakupa sura Yesu. Sura Yesu ina utukufu, sura Yesu ina baraka, sura Yesu ina neema ya ajabu, sura Yesu ina neema, sura neema ina kibali, sura Yesu ina kibali, sura Yesu inavuka popote, sura ya Yesu inang'aa mpaka Marekani, mpaka dunia nzima. Wakikuona taona huyo anamelemeta, inatakiwa tumpelekee biashara huyu, huyu anamelemeta, inatakiwa pande cheo huyu, huyu anamelemeta, haitakiwa endelee kuumwa. Bwana badilisha jina lako, utaitwa cha uchungu tena, utaitwa cha amani, utaitwa cha ukataliwa tena, utaitwa mwenye kibali.